Naitwa ni Margaret Clarisse. Nimetokea Kenya, lakini mimi ni mzaliwa wa Burundi. Nilienda Kenya kwa niaba ya kufanya kazi za ndani. Nimerudi baada ya magonjwa kutokea. Nyumbani wameniitisha nirudi. Nimeshikwa hapa sababu nimeshikwa Tanzania sababu sina vitambulisho kamili. Nimepita njia za mkato, mabodaboda wamenipitisha sababu mpaka umefungwa. Wamenichaji 20,000 kwa bodaboda sababu tulikata tu kama dakika kidogo tuka tumefika. Walipita tu njia ya msitu tuka tumetokelezea barabarani, sababu walikuwa wanasema hawawezi vusha watu, wanaokopa, wamezuiliwa na serikali.
Katika kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kudhibiti uingiaji na utokaji nchini, kama nilivyoeleza, tumeweka udhibiti mbali na kule mipakani, lakini pia tumeweka vizuizi katika barabara ya Sirari na Mwanza, ambapo maaskari wetu wanakagua vyombo vya usafiri ili kuangalia watu wale ambao wamepita mpakani bila kuzingatia taratibu, kanuni na sheria. Kwa hiyo kwa mfano katika tukio la leo hili ambapo na mimi nimeshuhudia huyu mama raia wa Burundi ni ametokea Kenya. Ametokea Kenya, lakini kwa maelezo yake kama ulivyomsikia amepita katika njia ambazo si rasmi, vichochoro, kwa msaada wa hawa waendesha pikipiki, na hao ndo waliomshauri apite huko. Lakini huyu mama anaonekana anayo hati ambayo imepitwa na wakati, yani imekwisha muda wake, lakini anayo hati ya polisi inayoonyesha kwamba alikuwa na passport nyingine ambayo imepotea. Kwa maelezo yake yeye anasema imepotea akiwa nchini Kenya. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ndo ameona apitie kwenye zile njia za panya, lakini kama nilivyokueleza tumeweka mikakati mikubwa ya kudhibiti uingiaji na utokaji. Kwa hiyo magari yote yanakaguliwa, watu wote wanahojiwa na wanaangalia hati zao, watu kama hawa wanabainika. Wito wangu kwa wananchi waelewe kwamba tatizo ya nchi yetu pamoja na dunia kwa ujumla iko katika mapambano ya gonjwa hili lililotangazwa la mafua makali yanayoenezwa na virusi vya korona.
Na nchi jirani.
Kwa hiyo wao ni wadau katika ulinzi wa afya zetu na usalama wa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo nawatoa wito kwa watu wanaoishi maeneo ya mipakani, ikiwa ni pamoja na viongozi wa serikali za vijiji na mitaa, watupatie taarifa penye watu wanaoingia wasiowaelewa, watoe taarifa katika ngazi za viongozi wa serikali za vijiji, ili watu hao ikiwezekana wazuiliwe huko walipo na watoe taarifa ili tuweze kufuatilia, tuwapeleke katika vituo vya upimaji na waweze kuhifadhiwa kwa maana ya kufuatiliwa afya zao kwa muda wa siku 14 kama ilivyoelekezwa.